Mshukuru Mungu lilivyotoka lile nyama na zile damu zilikata kabisa mpaka na leo.
Mpaka leo. Sikie majina yako kamili ni nani?
Kwa jina naitwa Shifla George.
Makazi
Makazi ni Tabata, Segerea.
ndiyo dada Shifla. Umekuja mbele. Huyu Mungu amekutendea nini?
Awali ya yote naomba kumpigia Mungu wa baba yangu magoti.
Makofi kwa Mungu wa Prophet Simon Charisma. Ndiyo, karibu tusikie mambo ambayo Mungu wa madhabahu hii amekutendea hadi umemheshimu kwa kumpigia magoti.
Jumapili iliyopita nilitoa sadaka kuheshimu neema ya mafuta ya mahali hapa.
Okay. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa maana nyingine ni kwamba kama ambavyo amezungumza, alitoa sadaka ya kuheshimu anointing, kuthamini mafuta, prophetic offering. Ndiyo sadaka aliyoitoa. Ndiyo, baada ya kutoa sadaka hii ya kuheshimu mafuta ambayo yanafanya kazi katika madhabahu hii ya kinabii, nini sasa kikaendelea?
Nilimwambia baba kwa sababu nilivyotoka kusafishwa, kwa hiyo damu zilikuwa zinaendelea kutoka. Kwa hiyo nilimwambia ile hali niache. Akaniambia imekwisha mwanangu. Nikaelekea makazi kwa kuamini imeshaisha. Jumapili ile, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatano nikamtumia baba SMS, nikamwambia baba sitoweza kufika katika ibada za makazi na neema. Ila baba hakujibu ile SMS. Ilipofika mida ile ya saa 11 nilikuwa ofisini. Nikaona sehemu za udada kama zinavuta. Yaani zina maumivu. Nikafunga ofisi, nikaelekea makazi. Nikaingia chumbani nikajifungia. Nikavua nguo zote yani. Nikaona kama kuna kitu kinatoka. Kikatoka, yani nikachuchumaa kitu kikafanya puff. Nikaenda nikajisafisha, nikarudi tena ofisini. Niliporudi tena ofisini
Sasa tusikie nini ambacho hicho kilitoka?
ni kama kinyama, yani ni kama nyama dogo dogo lilikuwa.
Kama nyama ilitoka.
Ya.
Okay, endelea.
Nikarudi tena ofisini. Niliporudi tena ofisini ile hali ikarudia tena. Nilivyorudia tena nikafunga tena ofisi nikaenda tena makazi. Nilipofika makazi nikavua vile vile nguo, pale ndo lilitoka linyama likubwa sana.
Likatoka linyama likubwa sana.
Ya.
Na baada ya hapo
Na namshukuru Mungu lilivyotoka lile linyama na zile damu zilikata kabisa mpaka na leo.
mpaka leo. Yani unaweza ukashangaa kwamba kuna mtu yani hata haelewi kwamba nini ambacho kinazungumzwa. Haelewi kwamba hiki ni kitu gani. Nisikilize. Basi hata kama huelewi, mpigie Mungu makofi. Kama ambavyo tumemsikia dada yetu amezungumza katika namna ya kifupi kwamba baada ya kutoka kusafishwa alishuhudia hapa. Siku sio nyingi sana alikuwa ameshuhudia kwamba alikuwa na namna akaenda akasafishwa. Kwa hiyo damu ziliendelea kutoka. Lakini tumesikia baada ya kuheshimu mafuta ambayo anafanya kazi katika madhabahu hii ya kinabii, kuthamini anointing na mtu wa Mungu kumwombea ile damu isiendelee kutoka. Tumesikia alichokizungumza kwamba mtu wa Mungu alimwombea na akamwambia imeisha. Baada ya hapo kilichotoka ndo kama ambavyo tumemsikia. Hakuna namna nyingine ambavyo jambo hili lingeweza kutoka isipokuwa ni kwa msaada wa Roho Mungu mwenyewe. Hiyo ni operation ambayo Roho Mungu aliifanya moja kwa moja. Hiyo kuna nesi wa huduma angekuwa amefika, tungeweza tukamsikia zaidi. Fibroid ni vitu ambavyo vinawatesa sana wengi, lakini leo hii amepata neema kuwa kwenye mafuta na kuheshimu anointing. Neno la Mungu linasema katika Isaya sura ya 10 mstari wa 27, Nayo nira itavunjika kwa ajili ya mafuta. Sasa hawezi akaheshimu anointing ambayo inafanya kazi mahali hapa alafu Mungu asimtendee. Never happen. Kwa Mungu amemtendea baada ya yeye mwenyewe kujua kwamba hapana, hili jambo Mungu anaweza akaliondoa, na ndicho ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yake. Hebu tumshangilie huyu Mungu. Mungu wetu amekuwa ni mwema na ni mwaminifu. Dada yetu, kuna maelfu ya watu wanakutizama wakati huu. Wengi wanapitia tatizo kama ambalo ulikuwa unalipitia hapo awali na hawajui wapate wapi msaada. Ungependa kuambia nini?
Napenda kuambia hili jambo bila operation lisingewezekana. Ila namshukuru Mungu wa mahali hapa amenifungua.